Wakati hutatambua roho ile inakupigana naye, utaishi na hasira na uchungu. Na 3, hautaishi ukitrust anybody. Na maisha yako itakaa na uchungu. Na ujue mtu akiwa na machungu mengi na uchungu na hasira hawezi jibariki. Shetani akiona umebarikiwa sana, anakutiaga uchungu ndani yako na hasira, ili you will never bless your things. Karibuni sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa hii wakati na huu muda. Pokea sifa na utukufu, toba na kuamini. Amen. Roho wa Mungu atawale ndani yenu na akawasaidie. Overcoming this type of the spirit, being ignored, being opposed and being rejected. Ndani ya maisha ya mtu, wakati ana grow na wakati anafanikiwa, ni lazima kulaze what we call the stopover. There is watu wamepanga watasimama mahali fulani, lakini wanalazimishwa, ni lazima wasimame. Kuna mtu hapa ana maono, anasema nitatulia nikijenga na nikifanya hivi. Kuna mtu alianza kusoma akasema mpaka ni graduate na nikue, lakini forced stopover. Ulilazimishwa, ni lazima usimame. Na ujue ukilazimishwa kusimama na uko na ability ya kumove, utastruggle internally. Juu ndani Bible inasema mwili hauna nguvu, lakini roho ina mapenzi. Hao ni wanafunzi walipokuwa wakiomba. Yesu anawaambia amkeni mkaombe, ende muombe. Lakini mpaka Yesu akawauliza, hamwezi omba hata lisali moja? Hamwezi omba hata dakika moja? Wanafunzi wakasema mwili ni mudhaifu, lakini roho ina upendo. So hii mwili inalazimishagwa. Kuna mambo tunataka, lakini we are be forced to stop. It's not your wish to stand. It's not your wish to stop. But you are be forced, you must stop. Watu wale uliona waliquit kwa ndoa, waliquit kwa kazi, waliquit kwa maisha. Number one, walipata a stopover called ignorance. Na hata ukisema pepo shindwe, pepo shindwe, na utajua, haujajua ni nini kilifanya usimame, ni nini kilifanya uache kuendelea, utaishi ukiomba na utapata. Ukishindwa kujua, na ndipo unapatana, tunabebaga grudge of our parent. Unabebaga grudge ya boyfriend wako wa kitambo, unailete kwa your husband. Kile mwanzo wako wa ndoa ya kwanza, una shida ukifanya kitu tunaita carry forward, carry forward, carry forward, carry forward. Watu wengi wameisha because of carry forward. Uliignoriwa na mtu, sasa ukiona mtu amekuja macho ama amejudge, unadhania ni ile kupuuzwa ulipuuzwa. Na leo ninataka kuambia every matters, every situation of matters, kuna mahali ilianza. Na ukiijua, na vita yako si ya jirani, vita ya jirani si yako, mashida ya sister yako si yako. Wewe uko na battlefield yako tofauti. Amen. Na msifanye universal, msifanye you are doing the common divisor. You are using common divisor moja. Nothing like that. Yes, kuwa similar, lakini you're not using the common divisor moja and the style. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana akitusaidia. Bible inasema tukianza somo ya leo, Ezekiel 16:4 mistari ya 5. Hiyo ndio mwongozo wa scripture.
Kitabu cha Ezekieli mlango wa 16 mstari wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Mstari wa 5, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa Amen.
God bless you. A one day child born. Are you together? Wacha wewe umezeeka. Wacha wewe watu wameanza kuona utakuwa Mwangi, utakuwa mtu mkubwa. Wameanza kuwasoma. Huyu ni one day old.
Mtu ambaye ni innocent hajaikanyaga dunia, lakini amepuuzwa. Mtu hakujui, amekuona umeanza kabiashara, hajui kwenu ni wapi, hajui wewe ni wapi. Mtu amekuona umeajiriwa ofisi, hajui ulisomea wapi, lakini umeimuniwa. The spirit inaitwa ignorant. Naye hujajua. Yesu akauliza one day, what the people say who I am? Yesu aliuliza hivyo juu alijua hataendelea kabla hajapigana na roho ya kupuuzwa, kupingwa na kukataliwa. Na ujue wakati umekataliwa na mtu, hata umpatie milioni atakula na ita watu wajinga jinga, ngoja tukule sa mjinga. Chunga doo zako kukuliwa na watu ambao hawakupendi. Chunga upako wako kutumika na watu hawakupendi. Utawaombea wafuke ng'ambo ile ingine, lakini wakuite mjinga. Thina waku ti andũ, ni roho ũrĩa kumaga thutha. Shida yako si watu, ni roho ile inakufuataga nyuma. Shida yako sio huyo bwana yako, shida yako si ufukara na kukosa kazi. Haujaitabua roho ile unapiganaga naye. Juu kama ingekuwa watu, ungekuwa kichakani, ungeishi na wanyama. Lakini katikati unaishi na watu. Lakini unapoanza kufaulu ndio unapigwa roho ya kupingwa. Lakini wakati huendelei na kitu, wakati hufanyi biashara, wakati hujengi, wakati unaendelea, hauna anza kufanya kitu. Ama anza project ya kitu, watu watainuka mpaka wa bari yenu, mpaka wa nyumba yako. Bible inasema ya kwamba habari ya kuzaliwa kwa idea yako, habari ya kuzaliwa kwa maisha yako, hakuna jicho liliyokupenda. Ama haleluya, hakuna mtu aliyokuhurumia. You know, huruma ni roho, ama kupendwa ni roho. Ama ukiona watu wanakuchukia sana, hiyo ni roho imekuinukia ya kupinga progress yako. And it is very dangerous to fight with the people. Juu Bible inasema habari ya kuzaliwa kwako. Huyu mtoto wa siku moja amechukiwa within one day. Hajasalimia mtu, hajui kuongea, hajui kuoga, hajui anything, is a innocent. Lakini ako na roho ya, are you together? Two, amefuatwa na maroho tatu: roho ya kuchukiwa, na roho ya kutupwa, na roho ya kupingwa. Tuangalie kutoka hapo. Wakati mtadilu na maroho, mwache kudilu na watu. That is when utapata maisha imekuwa smart. Watu wakikupenda sio wanapenda, ni atmosphere ni roho ya watu wanakufeel hivyo. Hujaiona uko mahali hujui mtu, unaona mtu hey, hi, unasema na nataka kupigwa picha na huyo, ama unaona hata MP ama daktari mmoja kwa TV ama celeb, unasema hai, hata unamsalimia kwa TV, unasikia ndiraigua guthia, unasikia na humjui, hujui kwao, lakini roho yake inapendana na yako. Wakati hutatambua roho ile inakupigana naye, utaishi na hasira na uchungu. Na 3, hautaishi ukitrust anybody, na maisha yako itakaa na uchungu. Na ujue mtu akiwa na machungu mengi na uchungu na hasira hawezi jibariki. Shetani akiona umebarikiwa sana, anakutiaga uchungu ndani yako na hasira, ili you will never bless your things. Yesu akasema hakutakusha mpaka tuende Dekapoli. Dekapoli is the area demon have been possessed people not to get in or get out. Na kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Legion. Pepo mingi. Waweza kuwa uko hapa uko na pepo nyingi ya hasira, ya chuki, ya bitterness, ya kujipenda, ya self control, ya self loneliness. Juu ulichukia watu. Watu walipokupea roho ya kukupinga na kukupuuza na roho ya rejection, walipokuweka hivyo, ulifika mahali ukakaa maisha yako peke yako. Hapana, people are not the problem. Do you know we will live because of people, we will succeed because of people, we will establish because of people. Without people, you will never become. Watu ndio wanafanyaga tujulikane sisi ni nani, na watu ndio wanafanyaga tufanikiwe. Are you together? So ukijifugia kanyumba kako peke yako juu ya roho, juu hizi pepo, hii roho mchafu ambaye anakufugia, anamekaga sure usikuwe exposed, usiendelee. Juu watu hapa vile ninahubiri ndio watatuma mtu hapa aseme kuna Pastor David. Are you together? Ng'ombe na busi hasitasema. Are you together people? So nataka wewe umejifisha juu ya kupingwa. Leo nataka kukutoa hiyo roho ya kukupinga. Wewe uko hapa ulipingwa, ulifanywa opposed. Wewe uliko hapa ulipuuzwa.
Jambo lote hiyo ni roho. Kuna mtu anakuitaga mwizi juu ya kuchukua shilingi 5 mkakula Britania, ukawekewa roho ya wizi. Trustworthy. Ujue ukiitwa mwizi unanyang'anywa roho ya trust. Ama nobody is trusting you. Why do we pray favor? Favor is to cover that evil spirit or a bad spirit that you are being used from the people. Are you together? When anybody hufai kuomba favor everywhere. Favor tunaitishaga wakati tunajua hatuna qualification hii. Sija qualify kusima kuwa pastor, ama sija qualify kuwa dereva, sija qualify hali si kurithi kwa mtu. Baba, ninaomba favor ya kuwa na magari, ama unapataga utakuwa adapted hivyo. Oh, mimi najua kwetu kuna generico, watu hawaoleagwi, watu hawawagi. God, give me the favor of marriage. Hello? So unapata wewe umefuja monopoly ya kwenu. Nyinyi mnajuaga hamulikaa kama squatter. Mlikaa kwa center. Hakuna mtu ameown land. So ukiona ukinunua kashamba juu utauza, hata kama utapata pesa ngapi utapata ukiuza, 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 ukiuza. Juu hamuna ownership. Are you together? Kuna mtu naongelesha? Kuna mtu naongelesha? Kuna mtu ameanza kudiscover the spirit inamsumbua? Eh? Uachane na watu, pigana na roho. Achana na watu. Watu ndio watakuinua. Juu utachukia watu wote dunia mzima. Na Yesu alipopigwa micheledi alisema wasamehe hawajui vile. Kwa nini? Alitabiriwa. Akaambiwa atakuja duniani, atateseka na atasulubishwa. Alijua wakati wa roho, maneno ya roho iliyosema ndio inatimika. So hangetaka akufe na mtu. Waweza kwa nini Yesu alisema wasamehe na wamemtandika? Kama ni mimi, kama ni wewe, si ungeitisha fire ama? Tuongee tu kweli. Kama wewe ungekuwa mwana wa Mungu, si ungeitisha fire? Si ungesema ngoja wajue mimi ni utelo ama? Ngoja wajue mimi ni mtoto wa God God. Eh? Nitawafanya tash waanguke. Unaona? Ungewafanya ulako. Hivyo tu pumzi waanguke chini. Waambie unaona wewe Pilato? Pilato unaona? Funga macho. Jaribu kuona. Askari yule alikuwa amechukua hapo kama amekatwa sikio na ikaanguka naka weka miujiza. Hawana haja na miujiza juu wakati roho alisema ni wakati wa kufa kwa mtu, ni wakati wa chuki. Kuna mambo hata ukijaribu kujipendekeza watu, roho inasema ni lazima uhaibike. So unafaa uombe. Wachana na watu, acha kuweka watu kwa roho, watu wa Mungu. Heri walio na roho safi watamuona Mungu. Mungu anataka roho yako. Hii maroho machafu ujue Mungu, I'm dealing na polygamous. Are you together? Yes, I'm a womanizer. Hizi ni roho na tubu, kesho najipata. Ili mwezi huu tukienda, tuache kudeal with the people, let we deal with the spirit. Don't deal with the spirit because utakufa na hatred na utapata uzima wa milele. Juu shida ile iko kanisani, tuliokoka lakini we are holding the grudge, we are holding the hatred, we are holding denying. Tumekaa na group, tuliokoka na Yesu Kristo ni Bwana, lakini juu hukuwekwa kwa chama, juu hukuwekwa kwa merry-go-round, watu hawakutembea kwako. Uko kanisani lakini ndani ya roho yako ratili ile ya kupima roho, umechukia watu. Usiokoke ukae chini. After walk, kuokoka ni kuwa close to God so that akupatie discernment. Ama kujua watu wengi tuliokoka tukakaa chini tukadhania waganga na wachawi wamekufa. No, nothing. Is to get the discernment. Discernment. Unajua your spirit inakuwa awake. Hello? Na inakuwa alerted. Are you together? Awake and alerted. That is the power of the salvation. It will give you alertness and awakeness. And three, it is the way and the key of eternal life. Na vitu tatu ni lazima. Na weza ficha. Hiyo, number one, it will give you awakeness. Two, alertness. And is the key to eternal life. Na inafundisha leo. Discover the type of the spirit that disturbing you. That is the second chapter from Sunday. Discover the spirit that are disturbing you. Tuendapo on Sunday, nitakuja sasa kukudiscoverisha that is spirit. Ninawaombea kutoka dakika hii. You may be awake, you may be alerted, I may have the key. Key hiyo ndio itatufungulia mbinguni. Usiitupe. Hata utakula shida, chunga funguo. Lakini chunga juu hata kama uko na funguo, uendelee na shida, funguo itaanguka. Ama? Na ujue waweza okoka na waangushe funguo. Tusome katika kitabu ile tumalize.
Amen. Kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa 22 inasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga.
Semeni Dekapoli. Tuendelee hapo chini.
26 Wakafika pwani ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini.
God bless you. Warokore wengi hawafai nguo. Kuna mtu ameokoka hapa lakini hana nguo ya utakatifu. Hajavaa nguo ya maendeleo. Why? Nguo yako ilie. Turuke pale chini mistari hiyo ingine ya 28. Endelea.
Amen. Mstari wa 28, alipomuona Yesu alipiga kelele.
Tusome 27 ndio niwashike.
Amen. Turudie kuanzia 26. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. 28 Alipomuona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Nakwambia si ule mtu sasa, maroho. Ama? Unanipata? Unaona wakati utaondoa grudge za watu, maroho itakutoka. Sasa Bible inasema Yesu alipofika huko tu, maroho ilianza kusema, una nini na huyu? Do you know deliverance? Si lazima utapike hapa. Si lazima uanguke. Hapo chini nasema ya kwamba
Nakusihi usinitese.
nakusihi. God bless you. Tuendelee.
29 Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo.
Mnaona pia jangwani kuna watu wako jobless. Jangwani ni nini? Ni kuishi ukiwa dry. Una shida ukikasema, nani alienda na kazi yangu? Hiyo ni jangwa. Nataka tuangalie pepo gani ako naye, amepingwa. Number 1, hiyo ni maroho ako naye. Roho ya kwanza kukimbizwa jangwani inaitwa the spirit of dryness. Are you together? Mtu wote ako dryness hapa. Fulani ndiye alienda na biashara yangu, nani ndiye alienda, ndiye amevaa. Wewe uko na dryness. Ya pili, kukua uchi, nakedness. Are you together? Nakedness. Nakedness has two types. Nakedness number 1 inakuwaga nakedness ya kwanza, watu wamekuelewa shida yako. Ama? Kwa hiyo mengi na machache. Nataka kukuuliza hivi. Yesu alipojua huyu mtu anateseka, alienda kutoa maroho, ama? Na hiyo maroho ikasema, wewe tuko na nini na wewe? Bwana apewe sifa. Leo ningelitaka tuulize maroho ingine mwezi huu. Kuna maroho ningelitaka, na kama umebeba mtu mtoe bali na wewe. Na uone utaanza kuwa another person. Mtu wote alikuumiza roho, ondoa. Ukisikia unadiskasiwa sana, wacha kushida ukitaka hearsay. Wacha kushida ukiuliza watu. I tell people here in the church, don't consult your enemy ever, and don't try to ask what your enemy said about you, because you never comment good things about you. Usije ukauliza kwa adui zako, mtu aliyokudharau, mtu aliyokupuuza, mtu aliyokuangamiza, usije ukataka kuuliza kwa meza yake. Ama am I smart? Hata kuwe smart, hakuna siku ata comment good things about you. So avoid that. Let them comment themselves. Two, if you want to heal yourself, are you together? Love yourself best. Become a great candidate and don't keep grudge. Ukitaka kufaulu, love yourself and don't ever put a grudge in your life. Hata ufanywe nini, usiweke grudge.
Grudge inafanyaga uishi umeumi na uishi na bitterness. Na mtu wote aliyo na bitterness, he will never bless himself, because kabla tubarikiwe tunakuwaga tumejibariki. Miujiza ile mingi ilitendwa na Yesu ni ile alisema hivi, kwa imani yako umepona. Ama unanipata? Hosea 4 mistari ya 4 ya 6, Hosea 4 mistari ya 6, nifuge Injili.
Kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
God bless you. Ukikosa maarifa uone hii ni kiroho. Ushidage ukiweka mtu umebeba huyu brother, kesho umebeba huyu mwingine. Are you together? Ushidage ukiprovoke, unaingia kwako kwa nyumba, unakulaani, unaingia kwa shamba yako, unasema hii ng'ombe haijazaa, unatoka hapa unasema hii kibuzi na vile nimeweka mali haitoi, ama you are cursing your own. Na hujajua katika livestock yako, Habakuku 6 inasema hata misabibu ikose matunda na ndama na ng'ombe sikose mazao, nitamsifu Mungu wa mbinguni. Haleluya. Hakutaka maisha yake. Ukiona watu wamekuinukia sana, ukiona hali zimekuwa, rudi chini, udeliviwe katika spirit ile inakufuata. Huyu jamaa anasema alikuwa mchafu. Ukiona watu, hata kuna vitu mnapenda sana na ni mzuri, na I thank God for that, because yote maroho yote na upako ni Mungu anapeana. Consulting ni nini kinafanya ufuguke? Ni nini inafanya uteseke? Ni nini? Haujajua ulianza failure kutoka hapo mbele, ama ujue, ukiigundua hiyo utagundua ya kwamba hapa Bible inasema watu wangu kwa sababu ya kukataa hekima yangu, umekataa hekima yangu nami nitakukataa. Bwana apewe sifa. Kuna mambo tuna discover, tunapo discover tunaambia Bwana tukoboe naye. Haleluya.